Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuweza kunipa nafasi nami niweze kuchangia hotuba hii muhimu ya Wizara ya Uvuvi kwa maslahi mapana ya taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nitoe pongezi zangu za kipekee kwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi kwa kuja na sera ya uchumi wa buluu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma randama ya uvuvi bajeti ya mwaka 2021 2022 kwa uvuvi wa Bahari Kuu, Mheshimiwa Naibu Spika, ilitengewa bilioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya uvuvi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa mpaka Aprili mwaka huu hawakupewa chochote. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara hii imeendelea tena kurejea yale yale maombi, wamekopi na kupesti. Wameomba tena kwa mwaka 2022 2023 bajeti hii ambayo Mheshimiwa Naibu Spika leo tunaijadili, wameomba tena bilioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa bandari. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna ambaye hahitaji kuona maendeleo ya taifa hili na tupo hapa kwa ajili ya kulitumikia taifa letu. Mheshimiwa Waziri alipokuja kutoa hotuba yake alizungumza mambo mazuri sana, na ukweli yakitekelezeka Tanzania itakuwa imepiga hatua kwenye sekta ya uvuvi wa Bahari Kuu. Amezungumza wana mpango madhubuti kwenye hotuba yake kwamba wataweza kutoa vibali vya leseni vipatavyo 21 kwa meli ambazo zitakuwa za nje na za ndani kwa wawekezaji ambao watawekeza kwenye Bahari Kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kama leo tunajielekeza kutoa leseni, ikiwa yani tunatoa leseni ili tuweze kuingiza vyombo nchini, lakini parking ya vyombo hatuna. Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo la kusikitika, ni sawasawa na kutoka kwenda mjini kununua furniture lakini huna nyumba ya kuviweka, maana hivyo vyombo utaishi navyo barabarani. Mheshimiwa Naibu Spika, ni shauri serikali, kama tumeamua na tumejidhatiti kweli tunahitaji kwenda kwenye uvuvi wa Bahari Kuu, ni lazima sasa tutumie nguvu za ziada ili wizara hii iwezeshe wapewe fedha. Haiwezekani vipindi viwili vya bajeti watu wanaomba kujenga bandari, kitu ambacho ni maslahi mapana ya taifa, kitu ambacho kitaingiza mapato kwenye taifa hili, halafu manake wanachinjiwa baharini, hawapewi chochote. Haiwezekani Mheshimiwa Naibu Spika. Na ukweli kwenye suala hili nitarudi kulishikia shilingi. Mheshimiwa Waziri alete commitment hapa, anawapa fedha kujenga bandari ama hatawapa? Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma taarifa ya ZAFICO kwa sababu tukiuzungumza uvuvi wa Bahari Kuu ni sehemu ya muungano. Kwa hiyo kuna mashirika mawili ambayo yana practice uvuvi wa Bahari Kuu ambayo ni ZAFICO na TAFICO kwa Tanzania bara, na ZAFICO lipo kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, nimepitia kuna changamoto mbalimbali ambazo ZAFICO wamezimention kwenye taarifa yao. Kuna ya kwanza wamezungumza ishu ya leseni. Mheshimiwa Naibu Spika, wamezungumza ishu ya leseni kwamba kuna leseni ambazo zitatolewa kwa kipindi cha miezi 6 ambazo meli ziwe zina urefu wa mita 24, na leseni hizo Mheshimiwa Naibu Spika wanasema kwa wawekezaji wazawa, manake residential, watalipa dola 4,000. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo na mkakati wa kwenda Bahari Kuu ni kuwanusuru wavuvi wetu wadogo ambao wanavua uvuvi ambao hauna tija, wanapotea ovyo, wanapoteza mali zao na maboti yanazama na wanapoteza maisha yao. Na ndio maana tunataka kumove kutoka kwenye huo uvuvi mdogo mdogo, watu ambao hawaeleweki, waende kwenye uvuvi wa Bahari Kuu. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, huyu mwekezaji mdogo, mvuvi mlalahoi anayetoka kwenye mazingira magumu kama aliyotoka Asia, kwamba leo unamwambia leseni kwa muda wa miezi 6 akalipe dola 4,000 ambayo sawa na pesa ya Kitanzania milioni 9,268,000.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza anakwenda baharini, hakuna utaratibu maalum ambao umeandaliwa ndani ya bahari, manake hakuna GPS ambazo zinasoma hapa kuna samaki au hapa hakuna. Kwa hiyo anakwenda yawa inshallah, manake anamuomba tu Mwenyezi Mungu, nikipata hewawa, nisipopata mashallah. Kwa hiyo anakwenda tu moja kwa moja, lakini atakapofika kule baharini, Mheshimiwa Naibu Spika, pili, akifika baharini muda wa ambao atakaokuwa anautumia hawezi kuvua kwa siku moja akarudi wakati alipokuwa anaenda na kidau. Leo atakaa pengine muda wa wiki moja ama zaidi ya wiki moja anasubiri kutafuta samaki ili aweze kurudi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nje tu na hiyo gharama ya leseni, manake wiki nzima anavyoingia baharini kutafuta hao samaki, kuna gharama za mafuta ambazo meli inapaswa ikae itulie na isizimwe hata kwa muda wa dakika moja ndani ya wiki nzima. Mheshimiwa Naibu Spika, mafuta ambayo wanayatumia hawa ndugu zangu wavuvi wawekezaji hao ambao wanakwenda kwenye bahari kuu kwa chombo chenye urefu wa mita 24, Mheshimiwa Naibu Spika, manake mafuta hayatapungua kuanzia lita 9,000 na kuendelea. Tena hapo atakaa kwa muda wa wiki moja. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, mafuta mtu anaijaza, masikitiko mengine Mheshimiwa Naibu Spika, mtu anaijaza mafuta mwenye Prado yake nje anauziwa lita 3,000, lakini na mwenye meli ambaye anakwenda kufanya kazi anauziwa naye lita ile ile 3,000. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sio sawa. Kama kweli tuna mpango wa kuwasaidia wavuvi wetu, manake lengo la kumove kwenda bahari kuu na watu wakajipige wakakope wakafanyaje, tunahitaji kuwasaidia, tujiandae hata tukafanye mazungumzo kwenye swala zima la mafuta. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa at least kuna uhaueni wa tofauti ya mtu ambaye anajaza gari kipando cha kawaida na huyu ambaye anaenda kufanya hii kazi kwa wazawa. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kuna gharama ambayo hiyo lita 9,000 unasema Mheshimiwa Naibu Spika, mafuta haya ili akae wiki nzima aweze kufanya kazi, ana uwezo, manake lita 9,000 ukizidisha na 3,000 ya lita kwa mafuta, anaweza akatumia milioni 27 kwa wiki. Sasa milioni 27 hiyo, jiulize Mheshimiwa Naibu Spika, kwa chombo chake cha mita 24 ndani ya wiki moja ana uwezo kweli wa kupata samaki zaidi ya milioni 27? Mimi nadhani Mheshimiwa Naibu Spika, ni shauri serikali kwa namna bora hasa, kwanza kabisa wakatengeneze bei za mafuta za kuwasaidia wavuvi wetu ambazo sio tofauti na za magari. Lakini la pili, kiwango cha kodi ambayo ni leseni ambayo nimeshaizungumza nayo kwa wazawa, kama kweli tunahitaji kuwasaidia, Mheshimiwa Naibu Spika, nayo ikapunguzwe. Kwa sababu ukitoa hivi vitu vya mafuta, maanake kuna gharama nyingine za uendeshaji, wafanyakazi lazima awepo ndani ya wiki, anunue chakula, lazima awe na chambo ambacho nacho ni changamoto nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nakushukuru kwa kunipa nafasi.
Kengele ya pili.
Mengine nitayaandika kwa maandishi.
Ukipata hewala, ukikosa inshallah.